Yes, jana mmeibuka kwa ushindi mnono wa 2-0 na mmefaulu kwenda fainali. Leo mtani wako anakipiga. Eh? Kwanza umekuja kucheki mchezo wake.
Yaani huo mchezo wake nahisi hauna faida yoyote. Kutokana au Singida nahisi pia bora waamua asingecheza. Yaani wameonewa goli ni 5. Wameonewa huruma Singida leo goli ni 5. Kwa hiyo hao watacheza nafasi ya pili. Nahisi wao wanacheza na Azamu. Sasa mimi hapa nawataka hawangamia wanaingia huku uwanjani. Kunapopita binadamu mnyama hawezi akapita. Au sio mjomba? Sasa mimi nawataka hapa Mkwakwani hapa waje. Huyo Simba atabadilika kwa tembo hiyo siku.
Yaani maana yake Simba anakuwa na mwili mkubwa kama tembo.
Yaani Simba atabadilika kwa tembo na ngamia wote watakuwa kwenye majukwaa. Yaani narudia, kunapopita binadamu mnyama hawezi kupita. Wao wanalingia na rais wao uwanjani, sisi tunaingia na rais wetu Ikulu. Sasa nani mwanaume? Wapi
Eh bwana, ngoja kwanza bwana. Leo anakutana Simba na Singida. Anashinda 5. Eh? Wewe unakutana naye Jumapili. Wewe unampigaje? Au anachukulia ubingwa kwako?
yeye hapo anavyojiaminisha kwake anachukua ubingwa kwangu. Yaani ubingwa kwangu mimi hapa atausikia mbuga ya Ngorongoro alipotoka yeye. Kwanza hawa mjomba ni wakimbizi, wamekuja hapa kwa mkopo. Kwao Sudani. Umenielewa?
Kivipi? Kivipi?
Kwao ni Sudani. Hapa wamekuja kwa mkopo, mwaka wao ni wa mwisho huu hapa. Ah, sio nchi hii.
Sudani kivipi? Sudani kivipi? Kwamba hebu fafanua.
Ah, sio watu wa huku. Watu wa Simba sio watu wa huku, ni watu wa Sudani.
Sijui mtazamaji kama ameelewa. Kwa hiyo nataka kuniambia wewe unachukua ubingwa kwake. Tapita leo.
Kwake yeye ni kama kaandika mtihani vile. Yaani kama kaandika ese.
Hebu tu au tena na Azam.
Kupita leo ni uhakika 100% kwa mwenzetu Simba. Sidhani kwa Singida. Kwa Singida ni uongo sana, ni uongo sana na uongo sana.
Singida anapigwa afu mnakutana naye nyie.
Ndio maana nakwambia Singida kaonelewa huruma goli 5. Kipindi cha kwanza goli 3, cha pili goli 2.
Na yeye kwenu anakuja kuwapiga ngapi?
Kwetu atajua yeye akaja kutupiga ngapi. Siwezi nikajisifu.
Ila atakupiga.
Mimi atanipiga.
Utafungwa.
Na mimi nitampiga zaidi.
Bwana, mimi namwachia mtazamaji. Hii kazi.